Wameniona humo, wamesikia humo. Sisi tunatakiwa tuzidishe hayo, na si huyu tu. Kuna wengi wanatufuatilia, wameathirika na dawa kwa sababu ya maneno mazuri na akhlaq zilizokuwa anatufundisha Bwana Mtume Muhammad. Kwa vijana wengi jipambeni na tabia za Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa na haya, oneni haya basi. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashadda an-nasi hayaan min al-adhra fi khidriha. Mtume haya yake ilikuwa ni zaidi ya mwari. Haya, leo ingia katika mitandao, sikwambii nenda katika mitandao ya yale mambo yasiyokuwa na maana, hapana. Angalia tu wewe, fuatilia mitandao yetu ya Kiislamu, uangalie vijana wa Kiislamu wanavyo comment katika mambo ya dini, angalia wanavyowaambia mashehe maneno. Mimi huwa naona mara nyingi mpaka matusi ya nguoni. Sasa kisa nini? Sababu nini? Kweli hujapata malezi. Kweli mtu akikosa tabia amekosa kila kitu, na utakuwa mbali na Mtume kama huna tabia. Mtume anasema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan, watakaokuwa karibu sana nami na ninaowapenda sana mimi Muhammad, ahasinakum akhlaqa, ni wale watakaokuwa na tabia nzuri. Wallahi, tabia ndiyo maisha ya Uislamu. Bila ya tabia tusijidanganye, tuna uharibu zaidi Uislamu kuliko kunufaisha na kitu chochote. Leo vijana wa Kiislamu ndio wanajulikana watukanaji hodari, si wa kike si wa kiume. Ingia huko kwenye TikTok usikie mambo na matusi namna wanavyoyaporomosha. Na ukiangalia majina ndo hayo hayo ya Ummul Mu'minina Khadija, Ummul Mu'minina Aisha, Ummul Mu'minina Hafsa, Ummul Mu'minina Juwairiya, Ummul Mu'minina Maimuna, Ummul Mu'minina Zainab, wote majina yao ya Ummul Mu'minin, lakini matusi yanatoka kama mvua ya mawe inavyomiminika katika midomo yao. Mmoja aliulizwa siku hizo, ibnu man anta, wewe babako ni nani? Akasema ana ibnul adab, mimi ni mtoto wa adabu. Aliyeuliza swali akasema khairun khairan man tasabta ile, umejinasibisha na jambo zuri kweli kweli, kuliko ungesema ni baba yangu fulani. La, kun ibna man shi'ta, kuwa mtoto wa baba yoyote unayetaka. Waktasib adaban, muhimu kuwa na adabu. Kun ibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laisa alfata man yaqulu kana abi. Huwa mtu anatambulikana, arrajulu bifadilatihi la bifasilatihi, arrajulu biadabihi la biathwabihi. Mtu hujulikana na kutambulikana kuwa ni mtu kwa sababu ya mazuri yake, sio jamaa yake, adabu zake, sio maguo yake, sio sura nzuri yake. Yale mambo inawezekana ikawa sura yako baya, nguo huna za kufanya watu wastaajabu, lakini una vazi la akhlaq. Khudhu zinatakum, chukueni vazi lenu. Na vazi letu ni nini? Taqwa. Na taqwa ni nini? Taqwa ni Mwenyezi Mungu asikukute pahala alipokukataza. Taqwa ni kufanya ambayo amekuamrisha. Taqwa ni kutomdhuru mtu. Taqwa ni kutomfanyia Muislamu mwenzako yasiyokuwa mazuri. Taqwa ni kushika kitabu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Vijana, mkijipamba katika hilo hamutokosa chochote. Atakapokushinda mtu yoyote kwa mali, kwa biashara, kwa magari, kwa majumba, kwa maguo, kwa wewe mshinde kwa akhlaq na tabia nzuri. Sisemi kwamba usitafute pesa, usitafute mali, uzikiwa hizi pamoja na tabia nzuri ni aula zaidi, na hapo itakuwa tena wewe umefanya mambo makubwa sana. Basi nawaasa na wapeni wasia, tabia ndizo zinazomfikisha pahala pazuri mtu.
Ikawa wewe ni kioo na watu wakaingia katika dini kwa kupitia wewe. Leo hebu jiulize kweli, katika maisha yako ya kila siku na tabia zako zinaweza zikamconvince mtu akaacha dini yake akakufuata wewe? Ni wangapi katika sisi ambao wameshawahi kusilimisha mtu kwa sababu tu yule mtu sema, bwana, nimeadmire kweli kweli namna unavyoishi, adabu zako na tabia zako, watoto wako namna wanavyoishi, unatoka unaenda unarudi, mimi jirani yako unavyoishi na mimi, kwani wewe ni nani? Mimi ni Muislamu. Sio kule Ulaya alikuwepo jirani na anakaa na jirani yake asiyokuwa Muislamu. Wakati anakuja kila siku yule jirani analetewa magazeti, analetewa magazeti, analetewa magazeti. Alikuwa mraibu wa magazeti. Unajua magazeti ukiwa mraibu hukosi. Basi siku moja akasafiri yule jirani, yule Muislamu akabaki yuko pale mlango kwa mlango. Sasa watu wa magazeti wao wanakuja tu na magazeti yao. Sasa kile akija yeye anayachukua na anayaweka pazuri, anayachukua anaweka pazuri, mpaka aliporudi yule jirani yake akamkusanyia magazeti yake akampelekea. Akamwambia, kwa nini? Anasema yeye ilikuwa watu wanakuja kuleta magazeti yako, nikaona pengine kulikuwa kuna mambo muhimu unafuatilia, nikaona nikuhifadhie ili yasije yakapeperuka yakapotea, ukaja ukayakosa yale mambo yako muhimu. Haya hapo magazeti yako. Kwa nini unafanya hivi? Nisema Mtume wetu ametuambia tukae vizuri na majirani yetu, na mimi nimeona hili ni moja katika mazuri. Yule bwana akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa sababu ya magazeti tu, kuona ule ubinadamu aliofanyiwa. Sasa wewe unaishi na majirani wangapi? Wangapi wameathirika na ujirani wako wewe? Wangapi? Au wengi wamehama mtaa kwa sababu yako? Watu wanahama kwa sababu ya mtaa uko wewe. Mungu ataniondoa lini mtaa huu? Subhanallah, kwa sababu yako. Mtume aliambiwa mwanamke fulani alikuwa anasali sana, anafunga sana. Mtume akasema hana kheri, ataingia motoni. Kwa nini alisema hana kheri ataingia motoni? Kwa sababu kaambiwa pamoja na sala anazosali na kufunga anakufunga, kana tudhi jiranaha, alikuwa anawaudhi majirani zake. Sala anafunga lakini anawaudhi majirani, atatupwa motoni. Tukae vizuri na majirani zetu, tuwa convince vitendo vyetu, hasa shabab. Maana unajua vijana, wazee ndio wanaweza, mimi tena niendako ni karibu kuliko ni kutoka. Wazee wengi wanasema, na wengi huwa wanasema na kweli, mtu ana miaka 60 50, na Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu miaka 60 na 70. Sasa akikwambia mimi nina 60, kabakia mitatu tu. Wazee sio kwamba nawatisha, hadithi ya Mtume inavyosema, nimebakisha mitatu. Ukipitiliza hapo unajua hiyo bonus umepewa. Qalilun man yatajawazu dhalik, yeyote aliyefika miaka 40 au 50 ajue anapokwenda ni karibu kuliko alikotoka. Sijui kama itafika tena 40 kama hiyo au 50 kama hiyo, michache. Sasa wengi hawa vijana ndio mimi nipo bado, muda ameondoka na miaka 87, mimi naonekana nitafika mpaka 90. Unaweza ukaambiwa wakati wowote qalu inna lillahi wa inna ilaihi, lakini wanatamaa. Faya man gharrahu tulul amal almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Ya man biduniyahu ishtaghal, ewe ulioshughulishwa na dunia yake, wa gharrahu tulul amal, ukaadaika na hope ya muda mrefu, almautu yati baghtatan. Sheikh Zubeiri tulikuwa naye, tunamkumbuka sana, kila safari ya hija lazima tumkumbuke. Alikuwa mtu mwenye hekima, naye anapokuja yale mambo, you don't know what you have until you lose it. Wengi walitambua mchango wake baada ya kuondoka, na wengi wenu na nyinyi hapo baada ya mimi kufa ndo msema mashaallah Sheikh Othmani alikuwa hivi hivi. Semeni sasa hivi nikifa nitakuwa hakuna tena maana hii kusema maneno haya. Mwenyezi Mungu atujalie vijana wawe vijana salihin, umana, auliya, asfiya, anqiya, atqiya. Inshallah Mwenyezi Mungu aturuzuku hija mwaka huu na ziara baitihi alharam wa masjidi nabiyihi sharif. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Bila shaka nimekidhi kiwango kidogo Cha hamu ya wale walikuwa wanatamani nini. Yupo mmoja hapa babu mjomba yuko wapi? Mjomba simama. Huyu mzee miaka hiyo aloitaja Sheikh, hakuna mwaka ambao aniulizi Kichangani unakuja, Kichangani utakuja. Huyu mjomba mpaka watu wa kwao wanamuuliza, wewe huyu Othman Maalim amekupa nini, mbona unampenda hivi? Wakamwambia maneno mabaya, mengine si mabaya, lakini ungekuwa mwanamke wewe ungeolewa na Othman Maalim, si walikwambia mjomba? Yaani hii ni kuonyesha namna gani mapenzi yake. Na mimi najua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika ibada kubwa ni kuingiza furaha katika nyoyo za ndugu zako Waislamu. Mimi nimefurahi sana kwa ujio wenu, nimealika kwa muda mfupi, lakini mmekuja watu wengi. Huu msikiti ni mkubwa, wakiwa watu kama hivi maana yake wamejaa msikiti. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kuacha shughuli zenu na kuja kusikiliza ambacho tunataka kuwaambia, na inshallah mtarudi majumbani mwenu kwa salama na amani.